Ya 10 mstari kuanzia 46, naomba unisomee na Mungu wa mbinguni atakubariki sana. Mchungaji, Mungu akubariki, na mama mchungaji, Mungu awapiganie kwa viwango vikubwa sana.
Amina. Nitasoma kwa msaada wa Mungu Marko 10:46. Wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo yule muombaji kipofu alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu.
Mwambie mwana wa Daudi Yesu ni rehemu. Rudia tena, mwambie Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Yes.
Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka. Akainuka, akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani.
Amen. Asante. Kama sijajua ni beti zimeisha ama ni nini. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mgeukie tena jirani yako, mwambie usikubali kunyamazishwa.
Usikubali.
Bwana asifiwe sana. Mgeukie tena mwambie usikubali kunyamazishwa, rafiki yangu. Hapa tunasoma habari za mtu mmoja anaitwa Bartimayo kipofu. Biblia inamsema Bartimayo kipofu alikuwa ni kipofu tangu kuzaliwa. Amen. Na Bartimayo hakuwa kipofu peke yake katika Biblia, kuna vipofu wengi sana. Lakini Bartimayo ni mtu ambaye mimi naweza nikamuita ni mtu ambaye alikuwa na uelewa mkubwa sana, na ndio kipofu pekee ambaye jina lake lilifahamika, kwa sababu pengine kuna watu walikuwa wanamuita we kipofu, akasema no, pamoja na kwamba mimi ni kipofu, nina jina langu naitwa Bartimayo, msiniite kipofu, naitwa Bartimayo. Sasa nilijifunza kitu kimoja kwamba Bartimayo ni mtu ambaye alikuwa anajielewa na anajitambua, pamoja na upofu wake alikuwa anajikubali kwamba pamoja na ukipofu wangu, lakini mimi naitwa Bartimayo, nina jina langu. Mimi jina langu sio kipofu, huu ni ulemavu tu, lakini naitwa Bartimayo kipofu. Amen. Bartimayo alikuwa anasikia sana habari za Yesu Kristo, na alijua kwamba Yesu ni mtenda miujiza na Yesu ni mponyaji. Yesu amefanya mengi, na Bartimayo hakuwahi kuona, ila alikuwa anasikia. Ni pengine kama kuna mtu mwingine anasikia kwamba Mungu anabariki, hujawahi kuona baraka za Mungu, lakini Mungu anabariki, na kuna watu wanasema, ila we bado hujafunguka na hujajua kwamba Mungu anabariki, kwa sababu pengine ya hali unayoipitia unaona kabisa Mungu abariki. Juzi Mungu, yani juzi nidhani ilikuwa ni siku ya kutia watu moyo. Kuna mtu nikawa nilivyokutumia wewe message, nikageuza nikaandika message nyingine, nikamtumia mtumishi mmoja hivi, ni mwimbaji. Aliniambia maneno magumu, akaniambia, mtumishi, Mungu amekutumia hapa hapa nilipo, hata 200 sina, hata familia. Yaani mpaka nashangaa, alikuwa mtu ana gari kabisa, na mimi nategemea kwamba huyu anaweza pengine hata kanisaidia. Akasema hata 200 hapa, mpaka nimekata tamaa. Mungu, najua Mungu pengine aliniambia hivi maneno hayo, hiyo message kama sijaifuta. Nikampigia baadaye akasema, mimi nakwambiaje, Mungu ana watu wengine, labda sio mimi. Kuna yeye ananiambia hivyo, Mungu ana watu special. Akasema kaka, nawaza mpaka ningerudi niende kwa waganga. Nikamwambia umefika hatua ya mwisho. Akasema hamna, maisha ninayoyapitia ni magumu kupita maelezo. Nikamwambia no, Mungu ana mpango na. Akasema kaka, wewe ni wa pekee kunitia moyo, lakini hakuna mtu mwingine ananitia moyo. Nikamwambia Jumatatu nitapanda gari nitakuja Dar kwa ajili yako, tuongee mimi na wewe. Mungu ana kitu na wewe, ana mpango na wewe. Nimetoka hapo nimemaliza, nikaomba, nikaomba, Mungu akasema mtumie. Kuna mdada mmoja anafanya kazi benki, mtumie. Akasema amenunua gari juzi juzi, gari yenyewe Subaru ile, Subaru sio kisubaru kidogo, gari ya maana. Kwambia wakati naopitia kwenye uchumi ni mgumu, sielewi, yani hata sina amani, hata kanisani sijaenda na miaka sasa hivi siendi kanisani. Nikamwambia Mungu ana makusudi nawe na ana mpango na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaona wewe kukosa mchicha leo ukaona yani umekosa tu mchicha ukaona Mungu ni mbaya kuliko wabaya wote. Kumbuka kuna watu kule wanapumulia oksijeni, kuna watu wamevunjika miguu. Ile boda unaopanda kila siku wewe hiyo hiyo unaipanda, kuna watu iliwaua lakini wewe uko salama. Yale madaladala unapanda kila siku, kuna watu walikufa, wewe uko salama. Ule ugonjwa ambao uko nao wewe umepona, kuna watu huo ugonjwa walishindwa kupona wakaponywa, wewe ukaponywa, bado unamuona Mungu ni mbaya na Mungu anasikia. Nikwambie, Bartimayo pamoja na upofu wake alikuwa anataka kumuona huyu Yesu. Aliamini kwamba nikimpata Yesu nimepata kila kitu. Wakati Bartimayo yuko kwenye mchakato wa kumngojea Yesu, kuna siku, kuna wakati ulifika, kuna majira yakafika, akapita Yesu pale ambako Bartimayo yupo, na Bartimayo hakumuona Yesu, ila alisikia tu makutano na vishindo, akasema kuna nini? Pengine alimng'ang'ania mtu, akasema mzee wa kanisa, kuna nini leo huko Lukobe? Mzee wa kanisa akamwambia Yesu Mnazareti anapita. Bartimayo akasema kama ni Yesu, liwalo na liwe, lazima leo nipate muujiza wangu. Kuna mtu akatokea akasema, Bartimayo achana na Yesu, unampigia kelele bwana mkubwa. Bartimayo akasema wewe hauna shida, mimi nina shida, nitapaza sauti tena. Akasema Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Kakatokea kingine kanajifanya kasekretari au kababe ka Yesu, akasema unampigia kelele. Akasema sikupigii kelele wewe, mimi nina haja na Yesu, sina haja na wewe. Hata kama uko hapo ofisini umewekwa na bosi, mimi ninamtaka bosi wako, sikuhitaji wewe. Akapaza sauti akasema Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Mwanaume akabadilisha, akaachana na wale watu wote, akaamua kumgeukia mtu mmoja anaitwa Bartimayo kipofu. Aliachana na watu wote kwenye mkoa wenu wote, waganga walikuwepo rundo, lakini akasema hao wengine sina haja naye. Kuna mganga mmoja anaitwa Leonard, mataifa watajua, watu watajua kwa shuhuda zake, wataokolewa. Akaamua kuacha wote, akasema nina haja na wewe pastor, nina haja na wewe. Wakati wengine wanapiga kelele, haiwezekani mganga kama mchungaji akaokoka. Yesu akasema nina haja nawe. Huyo akazidi kupaza sauti, mimi ni mtumishi wa Mungu, maana nimetoka huko. Wakati wanapiga kelele, yeye anajua Yesu Kristo amembadilisha. Bartimayo akasema nisikie, unasema Yesu unampigia kelele? Akasema oh, hujanielewa. Aliongeza volume ambayo hata hivi vyombo pengine hivi vyombo havina nguvu kuliko hiyo volume aliongeza. Akasema Yesu, Yesu inabidi asimame. Akasema kuna nini? Wakasema kuna nini? Mwiteni huyo. Wambea wakaanza anakuita. Wale wale wasema unampigia kelele. Wale wale wangu unajipendekeza unatoa, ukianza kubarikiwa wale wakasema tulikuwa tunakuombea, wala kwa taarifa yako hawakuombei. Sio nyie, lakini naongelea huko. Eti tulikuwa tunakuombea wakati ngoza anajipendekeza naye aonekane kwa mchungaji, kila kitu kimbelembele. We wale vimbelembele wote ndo au tunawasoma. Kuna kimbelembele mmoja anaitwa Petro, nampenda. Alikuwa kimbelembele mpaka duniani kote hajawahi kutokea mwanaume alitembea kwenye maji zaidi ya Petro na Yesu. Amen. Kwa ajili ya kimbelembele chake. Alafu Petro alikuwa anamuuliza Yesu maswali yenye yaliyojaa uzito. Mzee, mimi nimeacha, nilikuwa mvuvi na kila kitu nini, nimeacha uganga, huku nitapata nini? Yesu akasema tuliza boli, huku utakula kuku, huku utapata hiki, huku utaendesha. We Yesu. Petro alikuwa kimbelembele lakini kinalipa. Amen. Mwambie tena jirani yako usikubali kunyamazishwa. Huyo mpige konzi, kuna mtu analala hapo, mimi sihitaji kuombewa. Huyo huyo anajifanya anajifinya, mpige tu konzi, ila dhambi kupigana kanisani. Amen. Haleluya. Pengine kuna nani, kuna wale kuna watu wananyamazisha, hata usingizi unamnyamazisha mtu. Kwa kuna kitu Mungu amekukusudia lakini shetani ana mpango na hebu mwambie Yesu, Baba usinipite leo. Mwambie shetani, hebu niachilie kabisa kwa jina la Yesu. Maana kuna watu waliokusudiwa shetani huwaga anacheza nao hivi. Amen.
Alivyopiga ile namba ya tatu, sauti ya tatu, Yesu akageuka. Akasema kuna nini? Akasema anakuita Bartimayo. Wameanza jitie moyo. Wale wenyewe walikuwa wanakuambia hii biashara unaofanya iweze kukutoa hiyo. Baadaye ukitoka kwambia jitie moyo mzee wa kanisa. Kwa kweli jitie moyo, hii biashara ni nzuri sana. Wakati wakwambia mzee wa kanisa ufanani na hiyo biashara, kumbe kule ndo kuna muujiza wako kwenye hiyo biashara unaoifanya. Kule ndiko kwenye muujiza wako, kule unakopeleka sadaka zako, kule unakoenda kumtegemeza mchungaji ndiko kuna muujiza wako. Kuna magonjwa mengine hayatoki kwa kuombewa mpaka uamue kugeuka kama Bartimayo akasema no, lazima nikutane na huyu mwanaume Yesu. Yesu alipogeuka akasema, Bartimayo, unataka nikufanyie nini? Bartimayo hakuwa na maswali mengi na maneno mengi. Kama wewe mtu anakuambia nikufanyie nini? Unataka nini? Eti unajua niliwahi kufanya biashara wewe nyoka moja kwa moja, bwana mimi sina mtaji, eti unajua Bartimayo akasema mambo ya kungatangata kucha haya mimi sitaki. Unataka nikufanyie nini? Akasema Yesu, nataka kuona. Yaani jibu kwa jibu. Mtu amejitokeza mdhamini. Mama, unaweza ukafanya nini hapa? Nini? Unajua nilikuwa na mtaji, afu watoto. Wewe nyoka, sema jambo moja alafu mengine atajibiwa katika jambo hili. Wewe tunaenda kwa Mungu, unahitaji viatu. Mungu naomba viatu, Mungu naomba ndala, Mungu naomba gari, Mungu anachanganyikiwa. Wewe mwambie Mungu nipe hela za kutosheleza nifanye vitu vyote hivi. Wewe unachunga, Mungu nipe ndala, nipe mandazi, Mungu chapa. Wewe unajua kinachohitajika ni hela. Eti Mungu mtaji. Wewe mwambie Mungu nipe rundo za hela ambazo zitanitosheleza kufanya 1 2 3. Amen. Sasa unaomba eti Mungu ningesuka nywele kama zile za twende kanisani. Baba naomba sijui kuna mandazi yangu. Wewe omba hela zina, unajua kuna kitu cha kuomba, ukiomba kimoja unapata vyote. Amen. Nyie mnajua ila sema mnajifanya mnajizimaga data. Amen. Amen. Ila mnajua, si ndio? Haleluya. Mwambie jirani yako usijizime data za rohoni. Amen. Za mwilini zinakubalika kuzizima maana hazina mpango sana. Hujawahi kuona ukiwa kwenye maombi mtu ambaye hajawahi kukupigia ndo anaanza kukupigia. Kwa hiyo sasa hivi mimi nimegundua nikiwa kwenye maombi na switch tu simu, ukija ukipiga, nilikuwa nimekupigia sana, ulikuwa unataka nini? Nilikuwa nakusalimia. Huko katikati ya maombi mtu anakupigia, anaharibu maombi yako. E Baba, katika jina la Yesu kunasoma message wewe, acha ushamba. Amen. Mwambie tena jirani yako usikubali kunyamazishwa. Bartimayo alipopiga kelele Yesu akaja akasema, Bartimayo, unataka nikufanyie nini? Bartimayo akanyoka akasema, Bwana mkubwa, nataka uniponye. Yesu akasema, unataka kupona? Kuanzia sasa upone Bartimayo. Bartimayo macho yake akapata kufunguka. Sikia nikwambie, na kitu kilichomfanya Bartimayo afunguliwe macho ni ile bidii yake, ni kule kung'ang'ana kwake. Akusikiliza sauti ya mtu waliomwambia wewe unamsumbua, akasema liwalo na liwe, hata kama nyie mko na Yesu miaka mingi, miaka nenda rudi, na mimi nitaenda kwa huyo huyo Yesu, sitakuja kwa mtu. Pengine kuna ugonjwa umekunyamazisha maisha yako, ukaona wewe hautafanikiwa tena. Pengine kuna biashara inakunyamazisha usiende mbele za Mungu. Pengine ni kilio nalia kimekunyamazisha, ama kuna mtu alikukwaza amenyamazisha bidii yako ya Mungu. Sikia nikwambie, wale wanaokunyamazisha wanajua wewe ni nani mbele, na ndio maana wanakufuata ili wakunyamazishe. Lakini usikubali kunyamaza, kwa sababu yuko Mungu mwenye makusudi na wewe. Haleluya. Mtu hawezi kuja kwako hivi hivi, anakuwa ameona kwenye ulimwengu wa roho wewe ni nani, ili atake kukuharibia. Lazima achunguze ndani yako kuna nini. Na ukiona unapitia vita sana, ujue ni sauti za shetani zinataka zikunyamazishe. Usikubali kunyamaza. Magonjwa yasikunyamazishe, shida isikunyamazishe, njaa unaopitia leo isikunyamazishe kwamba Yesu hajatenda maajabu. Ukiona kuna shida, mwambie Yesu, niko hapa. Amen. Shida zingine zinakuja kutuimarisha, zinakuja kutufanya tuwe watu wakuu. Yaani mtu yoyote anayepitia makuu magumu, huyo mtu ni mtu wa ajabu sana, muogope na muheshimu. Kesho akichomoka, huyo si mtu wa kawaida. Lakini mtu yule ambaye anataka upite kistaarabu tu kila kona, wewe akupigie makofi, wewe ni nani? Muulize jirani yako, wewe ni nani? Amen. Usikubali kunyamazishwa.
Kuna watu wamekunyamazisha kwa miaka mingi. Unajua kuna wengine walikuwa na bidii sana, pengine ulikuwa unatoa kwenye vikundi vya mama, pengine ulikuwa unajitoa sana, ama ulikuwa unaimba wakakwambia wewe sauti yako ya 200, wewe hujui kuimba. Wewe usikubali kunyamaza, endelea mbele. Waliwahi kuniambia hiyo sauti yako, sauti gani unaimbaje? Lakini leo wana appreciate na wananiambia lete CD zako, lete flash zako. Na flash kwa taarifa yako, mimi flash zangu siuzi 10,000, sijui 20,000. Kama huna hela kalaga bao. Unajiamini. Yaani ili uaminike na mtu yoyote popote lazima ujikubali kwanza wewe. Ukijikataa wewe wakukubali, hata mimi sikukubali ngo. Wewe mwenyewe jikubali vile ulivyo. Yaani mimi nikipiga hata kamtumba kangu nimekapiga basi, unajikubali. Uniangalie kwanza, mimi ni handsome. Sasa kama wewe ujikubali wewe, ila mimi najipenda. Sikubali kunyamazishwa kwa sababu nilishawahi kupitia msoto wa kunyamazishwa. Ukienda huku kila mmoja na kukimbia, ukienda huku kila mmoja na kukimbia. Nikasema Yesu, nimegundua nilipokutana na hili neno, nikilisoma uwaga nalisoma, nikilihubiri, yani najihubiria mwenyewe maisha yangu, kwa sababu najua kuna watu wananyamazisha wengine. Kuna mtu amekunyamazisha atamani hata uende mbali. Usikubali Bartimayo akukubali, na Bartimayo kupona kwake hakukubali kunyamaza. Pengine huo ugonjwa unaokusumbua wewe ndio umenyamaza, huo ugonjwa umekuja kukunyamazisha. Hakuna ugonjwa usio kuwa na uponyaji mbele za Yesu. Unaweza ukaenda hospitali wakwambia, yani ugonjwa wewe, yani wewe, yani hapa umebaki sekunde. Anza kucheka moyoni, mwambie hao wameshindwa kwenye sayansi zao. Yuko mwanaume anaitwa Yesu. Madaktari kwanza wao kazi yao ni kutibu, ila kuponya hawajui. Anayeponya ni Yesu Kristo. Na ndio maana tunaenda hospitali, hatuponei sisi hospitali. Sisi tunaenda kutibiwa, lakini mwenye kuponya ni Yesu anayetuponya. Ukienda ukapiga panado, jua zile zinatibu, lakini anayekuponya ni Yesu Kristo. Wangekuwa wanaweza wangeponya hata tusife, na kwa sababu hawawezi, ndio maana Yesu Kristo ukimwita wewe usiponyamaza, ukiita leo ikishindikana, kesho ita tena. Ukisha leo akikunyamazisha, kesho piga kelele tena. Wakikunyamazisha kwenye biashara yako, pengine kamtaji kako kamekufa kamenyamaza kabisa, kesho nenda kanunue tena nyanya mawezi. Hata ukiwa na 2000 yako peleka, kachukue machungwa, pita barabarani, mwambie sitanyamaza, mimi ni mfanyabiashara mkubwa. Ukaenda ikagoma tena, unaenda kutafuta matembele, mwambie mimi ni mfanyabiashara wa kimataifa. Unaenda tena, kakifa mara tatu. Mungu anasema huyu hiki kichwa kingine hiki kimedhamiria. Unaanza kutanuka pa pa pa, mara huyo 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 huyo, mara he he he. Tatizo lako wewe unajidharau. Aliyekwambia ukiwa hapo huwezi kwenda China kununua mitumba ukaagiza ikaja huko nani? Tatizo lako unajidharau. Mwambie jirani yako tatizo lako unajidharau. Mwambie hata ile 10,000 yako inafaa sana hiyo. Amen. Wangapi hawajawahi kushika 10,000 toka amezaliwa? Watu wazima sio watoto. Nyosha mkono. 20,000 ambao hawajawahi kushika toka amezaliwa. Mwambie jirani yako tatizo la idharau hela yako. Mwambie tena tatizo la idharau hela yako. Mtu akwambia eti ukiwa na milioni 20 ndo unajenga nyumba, aliyekudanganya nani? Utazitoa wapi? Unazitoa wapi? Mwambie jirani yako unazitoa wapi? Ili ziongezeke. Ukiwa na 50,000 una kiwanja, kanunue tofali za 50,000 weka. Wewe una 20,000, tofali zinauzwa 100 100 zile za kuchoma. Wewe nunua tu za 10,000 10,000, baki mwe mnakula na watoto, ziweke tu, zitakuja. Mungu anaona hiki kijamaa hiki kinajielewa hiki. Kesho analeta za laki, kesho kutwa analeta za 200,000. Kesho kutwa unakuta umemaliza mpaka unajua wanaojenga ni matajiri, wewe maskini. Muulize jirani yako, wewe maskini. Mimi hapa kanisani sijaona maskini hata huyu. Yaani mimi sijaona. Mimi nakwambia ukweli. Ujue watu wanajua umaskini huko mwilini. Umaskini inategemeana na wewe mwenyewe kwenye akili yako unawaza nini. Ila mimi hapa, yani hapa ninapoona hakuna maskini. Alafu hapa wazee hamna eti mimi mzee, yani kwanza ukiji kila siku mimi mzee, hata kama wewe bibi. Kumbuka mbinguni nafasi ya wazee walishatosheleza, wako wazee 24 tu. Kuna wazee wewe hata kama ni mzee waambie mimi under 20 kwa jina la Yesu. Amen.
Amina.
Haleluya. Mwambie tena jirani yako, usikubali kunyamazishwa. Wangapi wanafanyaga biashara hapa? Wewe toka umeanza kufanya biashara unapata faida tu.
Lakini mimi nilikuwa faida sipati. Baada ya kuja hapa kutoka kwa mmoja, maana mimi nilikuwa Muislamu, lakini baada ya kuja hapa
Oh, una akili timamu wewe. Yaani katika wenye akili timamu.
amini.
Yaani wewe una akili timamu.
Kwa hiyo baada ya kufika hapa ndo biashara ikawa nzuri zaidi na nashukuru.
Umeona? Lakini ulishawahi kula misoto mingi?
Yaani vibaya mno mpaka nilichanganyikiwa.
Wangapi hapa alishapata faida tu peke yake, hasara hajapata? Nyosha mkono juu. Wangapi wanapata hasara hapa? Nyosha. Unafanya biashara eh?
Sasa nikapeleka mchungaji akauza vitenge, lakini nikatapeliwa.
Ukatapeliwa, si upelekaji kwa mchungaji, lazima wakutapeli na wataendelea kukutapeli tu. Tena mimi naombea kwa jina la Yesu, wale wasiotoa mafungu ya kumi vizuri, wasioenda kwa mchungaji watapeliwe tu. Sasa atamkemeaje anayekula? Hawezi kumkemea Mungu, anakaa kula anapiga miruri. Ukatapeliwa. Wewe ni mtu wa Kigoma, Sumbawanga. Kwa sasa hivi unafanya nini?
Nauza kokoto na mkaa.
Kokoto na mkaa. Kwa mchungaji unaendaga? Sio ile ya pamoja, ile ya kwako binafsi.
Hata juzi nilienda.
Kumbe una akili. Mungu atakurudishia na hela za vitenge. Ila kama ukihitaji, kama hutaki Mungu akurudishie. Unahitaji? Basi kazana kwenda kwa mchungaji, alafu unamwambia kwamba mzee, nimekuja unibariki, mimi nahitaji kale ka biashara karudi. Zamani nilikuwa sio mwaminifu, ila sasa hivi kwa kweli baba nimejifunza. Amen. Amen. Nyie mafundi sio kila siku mnajengaga nyumba za kawaida. Hata huo umesoma hujasoma, wewe kujenga ghorofa ni haki yako, unachukua wanakuita huko, unaenda vizuri kwa mchungaji. Jamani, sisi tumepewa, ukitamkiwa tu, ukitamkiwa na mtumishi wa Mungu. Unajua mimi nikwambie, kuna mtumishi mmoja nilikutana naye juzi, niliitwa kwenye mkutano mmoja mkubwa sana. Uliona hata pengine ile jukwaa. Wale tulikuwa tunaonyeshwa live kwenye TV. Tunaonyeshwa live. Sasa ule mchukua video ule mrusha matangazo kwenye TV ule. Tulikuwa tuna hoteli moja. Nikamwambia wewe, yeye akasema mimi kaka siwezi kuokoka kwa sababu gani? Alikuwa anarusha kwenye kuna TV fulani, kuna mtu mmoja hivi huko ndani, mtumishi akasema bro, pale tulikuwa tunakuja wanatuletea sijui nini. Wanaleta vitu vingi, mimi nilikuwa naona ule mtumishi wanaleta watu wanapona kwa imani, vitu vingine pale haviombewi, ile imani ya mtu ndio inaponya, haviombewi. Sisi ndio tulikuwa tunakaa. Sasa kwa nini usiokoka? Sasa mimi siwezi kuokoka. Wewe ukiwa hapa hapa hapa, kuna watu kwenye ulimwengu wa roho hapa wanapoona na wanatamani pasiwepo hapa. Hapa. Kwanza hapa hapa hapa. Mimi nawaambia hapa kuna Mungu.
Kweli.
Ila wale ambao wanaonaga kwenye Mungu kunakuwa na mkusanyiko mkubwa wamechelewa sana. Mwambie jirani yako unajichelewesha wewe tu. Alafu wale watu wanaojihurumiaga sana wanaonekana wao hawana kabisa. Kuna mama mjane kuna alikuwa na kisenti kimoja kwenye Biblia, yani alikuwa hana. Wewe unavaa hata nguo vizuri. Yeye alikuwa hata hajui atakula nini, atafanya nini, nani mjane. Yesu akasema huyu. Au mkumbuke yule mama mwingine msalabani akasema imebaki tu kidogo, sijui nifanyeje. Elisha akamwambia wewe acha ushamba, nipikie mimi nile, wewe kama utadedi na watoto wako potelea mbali. Wewe ukasema mchungaji ni muuaji kabisa, huyu mchungaji muuaji kabisa. Yule mama akaona akaleta, alivyoleta kwa Mungu. Ukitoa unaongezewa, ila kwa kanuni ya duniani ukitoa vinaisha, ila kwa Mungu unapotoa ndo vinaongezeka. Ukivibania wewe unabaki kuwa hivyo hivyo. Wewe hujai kuona unakuta umeweka hela ndani. Mungu anakusemesha nenda basi fanya hata kitu cha kanisani inabaki. Ukitafuta nyingine haiji, yani unakuta iko ile ile. Ukitoa tu ile inakuja nyingine. Wangapi wamewahi kukutana na hiyo habari? Sasa tunakwama wapi? Muulize jirani yako unakwama wapi?
Unakwama wapi mama?
Muulize.
Unakwama wapi mama?
Amen. Yaani ifike mahali ukiwa hapa, ili Mungu akufungua akili yako na ufahamu. Ukifika hapa, anza kuona kanisani kwetu kuna mazingira gani. Wewe, mimi kama mimi nitafanya nini? Ninaleta faida gani kwenye ufalme wa Mungu? Au shetani ameninyamazisha? We, shetani amekupiga roki, umenyamaza tu, yani amekupiga upofu, unaona lakini huoni. Sio wewe ninaongelea huko. Mtu ambaye anaona anaanza kuwaza hivi, mimi huu mwaka mzima, huu mwaka unaisha, nitaenda kumshukuru Mungu na nini? Kuna mwingine hajawahi kuwaza hiyo habari, yani hajawahi kuwaza kabisa.
Mwezi wa 12, mwezi wa kwanza hapo kuna sadaka ya shukrani. Yeye hawazi kwamba pale pale niongeze hata bati moja. Bati moja tu anashindwa kwamba niongeze. Sijui, lakini mzee wa kanisa ila wakule sio wewe, ila wale wakule. Yaani hawazi kwamba hapa kunatakiwa hapa pengine tuongeze bati, kuna mvua zitakuja. Yeye hawazi. Yaani anachowaza ile kazi ya nani, ya mchungaji eh? Kazi ya mchungaji mzee. Au Mungu aje ajenge. Kama Mungu aje ajenge. Mtu mwenye akili timamu anayejua anayempenda Mungu anasema tumpende Mungu kwa akili zetu, kwa nguvu zetu, kwa mali. Aifanyaye kazi ya Mungu kwa ulegevu amelani. Amelani. Kwa laana zingine wewe nenda akakuombee, kachukue na mafuta na chumvi, aziondoke ng'o mpaka ufunguke ufahamu. Ufahamu. Wangapi wanawaza kwamba mwakani hapa kutakuwa pengine na mkesha mwaka mpya, kwamba tutamtolea Mungu nini kwa ajili ya kazi ya Mungu? Mwingine anawaza kutoa 500, yani miaka yote atawaza kutoa 1000. Waza tu kwamba pale kanisani hivi kuna nini cha kufanya hapa. Mimi nakwambia mkiwaza ni hii bonge la kanisa, bonge la kanisa, mnaochelewesha kanisa lenu ni nyie, wala sio shetani wala sio Mungu. Shetani kwa ufahamu wangu mimi, shetani siku zote tu ni wa kushindwa, anakujaga na moto anarudigi huyo, ila Mungu ni mshindi siku zote. Kwa kuna vitu vingine havifanyiki. Tatizo sio shetani, tatizo ni sisi. Kwani wewe kwenda kushona sare hapa ulifunga na kuomba eti mtumishi wa Mungu? Kuna vitu vingine havihitaji kufunga na kuomba. Wewe kununua bati eti ufunge na kuomba baba lete wewe mabati yako duniani hapa, yako mbinguni, yako hapa hapa duniani yanauzwa huko. Wewe tunaanza kufunga baba. Wewe ndugu yangu, uwe na ufahamu kwamba Mungu, huu mwaka nataka mimi nitoke kwenye umaskini. Tafuta kitu kwamba Mungu nitaenda pale nikifanya hiki Mungu kutakuwa na ukumbusho. Hoja hii kuwaza hata Mungu aleti watu wengine kwa sababu viti vichache vimeisha. Wewe unashindwa hata kununua kiti 15,000, elfu kumi na ngapi. Ukileta tu hapo eti Mungu lete watu, ataleta watu watakaa wapi chini? Mwambie umenyamazishwa na nani hapo ndugu yangu? Si mnaanza kuelewa kwamba tumenyamazishwa eh? Tumenyamazishwa, si ndio? Mnaelewa? Wangapi wanasema kuanzia leo hakuna kunyamazishwa? Bartimayo alikuwa aoni kwa macho, lakini ndani alikuwa anaona. Sisi tuna macho lakini hatuoni. Na kinachoniumiza sana, sisi ni watu wabarikiwa kuliko wengine. Fedha na dhahabu ni mali ya Mungu, lakini walokole huko tunaenda maisha tete, ukila wewe yani samaki unaona muujiza, unaenda hata kushuhudia kanisani, kumbe hivi vitu vya kawaida. Eti nimemwona Bwana, nimenunua TV. Kununua TV sio kumwona Bwana, ni jambo la kawaida. Ila sasa kwa sababu tumefungwa macho, ukinunua TV unataka ufungue mlango wote wajue. Na mimi nimetoka huko, nilikuwa hivi nikinunua natamani nikaribishe marafiki zangu. Sasa hivi kwanza sitakuji mimi, kila rafiki anakuja nyumbani kwangu kufanya nini? Nakaa na marafiki ambao wananiwazia, wanaanza kunipa. Kuna watu ukikaa naye akili inakuwa ya kimungu, yani unaanza kuwaza. Kuna jamaa mmoja nakaaga naye, ule jamaa hata juzi anasema twende Mkundi kule kwenye maombi. Ule jamaa nimemtoa kule KKT. Jamaa ana uwezo, nimemtoa KKT mzee, nimempeleka sehemu fulani. Ule jamaa anajielewa, unajua anajielewa. Yaani hata ukisema huyu ni rafiki, yani mkienda mnawazaga tu tufanye nini bwana kwa ajili ya mchungaji, hivi tufanye nini bwana kwa ajili ya hivi, hivi, hivi tu. Yaani huyo mtu unakuwa hivi. Wewe unakaa mtu unakuta mchungaji naye bwana, mchungaji wetu tatizo, safari nyingi sana, huyo mtu piga chini. Ukikaa na wambea maisha yako yatakuwa hivyo. Sisemi lakini nyie jamani, anaongelea tu mfano. Kwani nimemtaja mtu? Basi niwe namtaja huyu dada maana huyu anaelewa. Na huyu mama huku kwetu, mimi kwetu Mbeya, wewe unaniacha pale unaenda. Mama, sisemi nyie, nasema hivi. Unanielewa mamangu, na umeimbisha sifa mpaka nikapenda. Ukazane sawa? Amen. Hivyo tuwe na ufahamu huu mwaka tusiishi vile vile. Achana na hizo pilau. Pilau tumekula sana. Usianze kupangilia watoto wangu watakula nini, watafanya nini. Wewe kwani usipokula hiyo sikukuu kuna shida gani? Tuna shida gani? Kwani mimi nikila ugali, kwa huku tumboni kuna mtu anapasua kwamba eti mimi leo nimekula ugali? Kwanza mimi ni mshamba, sijui akinyakuza mimi pilau sipendagi, hata nikija kwako eti usije ukaninyima pilau. Wala sina hata mpango nayo. Nipe tu wali mweupe burudani.
Lakini yale mapilau wala sinaga hata huo mpango nayo. Tuanze kuwaza hapa kwetu patakuwaje, sisi ni wa wapi, tunafanyaje? Usitake mpaka aje mzungu aje kuchukua baraka zako. Umenielewa? Sio kwamba Mungu anashindwa mchungaji kukupa hela ujenge wewe kanisa peke yako. Mungu anataka awabariki, maana ukijenga wewe peke yako hao watu watakosa baraka. Hakika. Mwe mnawaza hapa kuna viti vichache, si unaona watoto? Watoto lundo, watu lundo, watu wanatakiwa waje hapa, mnaowazuia ni nyie. Wewe mwambie jirani yako, wewe ndo unamzuia mtu asije hapa. Unamzuia mtu wewe. Mkinunua viti, si umeona hapo mmepanua. Mungu anasubiri mtu mwenye akili nyingi za kujiongeza ili watu wasikae huko, wasikae kwenye jua. Unafikiri mimi nikikaa pale kwenye jua nitaelewa? Nikikaa chini hapa nitaelewa? Wangapi wananiambia kwa kweli mimi sasa nimeanza kuwa sio Bartimayo tena. Ambia hapa nimekubali kunyamazishwa, sijakubali. Wangapi hawakubali sasa kunyamazishwa? Amen. Amen. Usikubali kunyamazishwa, mtu wa Mungu. Hii nyumba ni ya kwetu, ili kanisa la kwetu. Yale unayopenda yanaonekana yamesakafiwa, yamefanya nini, walikuwa hivi hivi hivi. Na sehemu ambako unakuta kuko hivi ndio sehemu kuna baraka yako, ndio pa kutokea wewe. Hapo ndipo kuna mtaji wako, hapo ndipo kuna mafanikio yako, kuna watoto wako hapa. Watoto watatoka chuo kikuu hapa, wakitoka hapa watafaulu watoto wako wakiwa kwenye madhabahu hii, watamuona Mungu, utafanikiwa ukiwa hapa. Lakini fungua macho, usikubali kunyamazishwa kama Bartimayo. Acha kunyamazishwa, mtu wa Mungu. Umekutana na sauti ngapi zimekunyamazisha? Vingapi ambavyo shetani amesema usitoe na amekunyamazisha na ukutoa, unafikiri kazi ya Mungu haiendi? Muulize jirani yako, unafikiri usipofanya wewe kazi ya Mungu haitaenda? Ukizira wewe kwenda kanisani kwa sababu ya kuambiwa ukweli, unafikiri Mungu ana hasara? Muulize jirani yako. Mungu hana hasara. Mungu aliamua. Mungu ni wa ajabu sana. Hanaga hasara. Nilikuwa nawaza hii habari ya ndege iliyoua watu kule, watu 19. Ukute kale kajamaa kalikuwa kanaomba kila siku kale kama majaliwa kale, baba nitokee na mimi natamani, mimi sijasoma na sielewi kunipeleka huko jeshini. Mungu akasema subiri natengeneza dili. Kalienda kalitoa na sadaka. Mungu akasema naangalia huyu dogo atakuwa mtu fulani atanifaa baadaye, atasupport kazi ya Mungu. Wale wengine hawana mpango, wakateremka kwenye maji. Mungu akakainua kama majaliwa, kameenda bungeni, kameenda wapi, kanakula mshahara na bado akaja ndo kanaajiriwa ile kako kwenye mafunzo. Umewahi kuona hiyo? Yaani huko darasani ndo nalipwa. Mungu aliangalia, unajua Mungu kuna vitu anataka kuvifanya. Yaani kuna jambo anataka kulifanya ila kwa mtu ambaye ameamini, ameamua na mtu ambaye yuko tayari kutendewa. Bartimayo alikuwa tayari, alisema lolote, hata kama atanipiga makofi wanaoninyamazisha sitanyamaza. Alisema hata kama atashika mapanga, pengine wale watu walikuwa ni unajua kuna watumishi sasa hivi wanalindwa na nini na mabunduki, pengine angesikia hivyo kwamba atanipiga mawe, akasema potelea mbali, sitanyamazishwa na mtu yoyote. Shida yangu ni kumwona Yesu, shida yangu ni kutoka kwenye maisha niliyo nayo, na nitatokaje kwenye hali niliyo nayo? Lazima nijitoe mwenyewe, lazima mimi niangalie mbele zaidi, lazima nitoke hapa nilipo. Sitaki kila wakati kuwa vile vile. Mwaka jana ulikuwa hivi, mwaka ujao utakuwa hivi. Amua kwamba mimi kuanzia leo chukia. Ukichukia tabia fulani, ukichukia umaskini, ukichukia vitu vibaya, lazima Mungu akupeleke kwenye vitu vizuri unavyovitaka. Lazima Mungu akuhamishe ulipo kukupeleka hatua nyingine. Ukichukia mazingira mabaya kwamba mimi si mtu wa hivi, lazima Mungu akupeleke. Lakini kuna watu wamenyamazishwa, pengine wamenyamazishwa tu na jirani yako alikukanyaga, ulikuwa unaimba naye, pengine hajui, pengine alikukopa, ameshindwa kukulipa, kumbe yuko kwenye wakati mgumu, ukanyamaza kabisa, ukaanza kumchukia. Usimchukie no, hiyo ni sauti ya shetani na kunyamazisha. Usikubali kunyamaza. Wewe ni mtu wa muhimu sana kwa Mungu. Mungu anakutegemea, ndio maana amekuweka hapa. Mungu hakukuleta kwa makusudi ya kawaida tu. Mungu amekuleta hapa, una kusudi, ndio maana uko hapa. Wewe wangapi watu wana elimu zao, wanatamani kukua, wanashindwa, wanalewa huko. Wewe amekuleta hapa, ana mpango na wewe wa tofauti sana. Wewe ni wa thamani kuliko wanaomuona wanaendesha huko maprado, wengine hawalali. Umenielewa? Naona watu wamependeza, lakini huko ndani hizo kuku zinatokea puani, hawashi. Yaani unaona anakula vizuri lakini hashibi. Umenielewa?
Mwambie jirani yako, we ni mtu wa maana sana uliyeko hapo, na Mungu anakutegemea wewe. Hii kazi inakutegemea wewe na inakutazama. Mwambie jirani yako, hii kazi unaiona inakutazama wewe. Umenielewa? Wangapi wananielewa? Sio unaitikia tu amen. Kuitikia amen na yenyewe ni rahisi, vitendo. Umenielewa na Mungu? Hebu simama juu. Mwambie jirani yako tena. Mgeukie jirani yako mwambie Mungu anakutegemea wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie hii kazi inakuhusu wewe. Hii sio ya mchungaji na mama mchungaji, wala sio ya wazee wa kanisa. Wanakwaya tu mnaweza mkaamua kwenye kwaya yenu, wanakwaya kama wanakwaya, mkaamua kwenye kwaya yenu kwambia huu mwaka sisi tunataka tununue mabati mawili, inawezekana mabati matatu, au tunataka tufanye 1 2 3. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa wana wa Mungu? Wamama nawategemea nyinyi, ni jeshi kubwa. Unajua wamama ndo kila kitu. Wamama yani wana maamuzi kuliko sisi wanaume, na Mungu ameweka vitu vikubwa sana kwenu wamama, isipokuwa tu nyie mnajisahau. Mmenielewa wamama wa mahali hapa? Nyie mnaweza kuangusha kuta. Yaani mama ukiamua hapa mkakusanyana ukasema leo tunaenda Mzumbe Mzumbe mpaka tukamfikie Samia, wanawake wanaweza. Wakiamua kwenda hivi mwanamke arudiki nyuma. Mmenielewa wamama wa hapa? Mmenielewa eh? Hebu jipigieni makofi. Wale ndo wazazi wenu. Hawa hapa. Muende mwendako wazazi wenu. Kuna watu hapa utaenda hata uende ukaombewe Nigeria, utarudi hivyo hivyo. Hapa ndo nyumbani. Na kuna vitu Mungu hataki kufanya kwenye maisha yako. Anakujua kwamba nikikufanyia wewe utaondoka. Mungu anataka akufundishe. Na kuna wengine Mungu anataka wafanikishe ila wao hawajaamua. Na wengi tunasikia sauti ya Mungu ila unakemea, ile itakuwa pepo. Pepo. Mungu anakuambia kitu. Wangapi wanasema kwa kweli hapa inatakiwa tuongeze viti ili watu wawe wengi? Wangapi? Hapo kunyosha mikono wananyosha wale mashujaa tu hapa. Hebu nyosha mkono. Sijakwambia utoe wewe, nyosha mkono ambao wanataka watu waongezeke hapa. Wengine hawataki kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mtu wa thamani kwa Mungu. Amen. Amen. Weka nyimbo ya kuabudu. Mfalme Mungu. Weka sauti ndogo. Asante Bwana Yesu. Wewe ni Mungu mwenye nguvu unayetufundisha Bwana wa mabwana. Naomba wale ambao wanasema kuna vitu vingi vilinyamaza kwenye maisha yao na kweli walinyamazishwa na kuna mambo walikata tamaa, unaweza ukapita hapa mbele. Unaweza ukapita mbele, tutaomba pamoja. Usimwangalie jirani yako. Unaweza ukapita mbele, tuombe pamoja. Amen. Pita mbele. Jesus. Baba, Jesus. Yesu mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, watoto wako wako mbele zako saa hii na wakati kama huu. Wametambua Bwana majeshi na wakajihoji ndani ya moyo wao. Kuna vitu vingi vimenyamaza, vimenyamazisha maisha yao. Wengine ndoto zao zimenyamazishwa, wengine biashara zao zimenyamazishwa, wengine kiroho chao kimenyamazishwa Bwana, huduma zao zimenyamazishwa. Wanataka Bwana majeshi, Mungu wa mbinguni, kama vile ulivyotenda kwa Bartimayo, wako hapa wanapaza sauti zao, wako hapa Bwana wanapaza sauti zao, nasi tuko mbele zako kama Watumishi wako tunawaleta mbele zako Kristo mwenye nguvu. Bwana, sikia sauti zao za ndani, sikia sauti zao za ndani, maana wewe Bwana unatazama ndani, ndani ya moyo, unatazama moyoni kule ndani ya moyo, unaangalia moyo Bwana majeshi, ambako mwanadamu hawezi kuingia, ndiko nakoingia Bwana majeshi, ndiko nako sachi Mungu mwenye nguvu. Bwana, hudumia kila mmoja aliyeko mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Bwana, hudumia mama huyu, hudumia dada huyu, kila mmoja Bwana, hudumia kaka huyu kwa jina la Yesu Kristo. Kila sauti ambazo ziwanyamazisha zinyamaze kimya kwa jina la Yesu. Baba, ndani yao isikike sauti yako Mfalme, isikike sauti yako Bwana mabwana, isikike sauti yako Mungu mwenye nguvu, isikike sauti yako. Sauti yako ni ufunguo, sauti yako ni maarifa, sauti yako ni baraka, sauti yako ni uzima, sauti yako ni uponyaji, sauti yako ni kibali, sauti yako ni mafanikio. E Bwana, ipite sauti yako Mfalme, ipite sauti yako Bwana, wakuone wewe Mfalme, waone matendo yako makuu. Sauti yako inabadilisha, sauti yako inaondoa kiburi, inaondoa mazoea, inaondoa majivuno, inaondoa kila kitu ambacho hakikupandwa na wewe Bwana. Jehova, Mfalme wa amani, bariki watu hawa, watendee mema Mungu wa mbinguni, wabariki Bwana. Wamekanyaga mahali hapa, wana moyo wako, wana mioyo Bwana majeshi, wamesikia na wanataka Bwana kukuona wewe, katika jina la Yesu Kristo wapiganie na watetee. Asante Bwana Yesu.
Baba, kwa uweza wako Bwana, sante kwa kuwa Bwana umeenda kuwapa neema na nguvu. Sante Bwana kwa kuwa umewamilikisha kiu na haja ya mioyo yao. Sante Mungu mwaminifu. Baba, wainue, usiwaache kama walivyo. Wavushe kuingia kwenye baraka zao, wavushe kuona ushindi na kibali katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunawakabidhi mikononi mwako. Baba, sante kwa kuwa wewe ni mwema. Sante kwa kila mmoja mmoja aliyokukimbilia wewe. Sante kwa ajili ya mwanamke huyu. Asante kwa ajili ya mwanaume huyu. Sante kwa ajili ya mtoto huyu. Sante kwa ajili Bwana kijana wa kike na wa kiume. Baba, tunawakabidhi mikononi mwako. Tunasihi neema yako, uweza wako uwe pamoja nao. Sauti yako ikazidi ndani mwao yenye ushindi katika jina la Yesu Kristo. Baba, tumeomba. Amen. Amen. Mungu awabariki. Haleluya. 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 Masteve, naomba niombe na wewe. Simama. Baba mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Asante kwa kuwa wewe ni mwema. Baba, ninamsogeza mtoto wako huyu mbele za uso wako. Namchovya ndani ya damu ya Yesu. Kila nguvu, kila ukuta, kila kiambaza, kila nguvu iliyo kinyume ikavunjike, isiwe na mamlaka juu yake. Kila roho iliyo kinyume isisimame juu ya maisha yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaiseta kwa mamlaka katika jina la Yesu. Kila shimo, kila maandalizi ya kuzimu ya kipepo hayana mamlaka kwa jina la Yesu, bali ninatangaza uweza wa kiungu ukamwatamie pamoja na familia, pamoja na watoto wake, pamoja na ndoa yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila lililo la kwake akalifikie, kila lililo la kwake akalimiliki, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila majibizano yaliyo katika ulimwengu wa roho hayana mamlaka katika jina la Yesu. Kila maneno yaliyo katika ulimwengu wa roho hayana mamlaka katika jina la Yesu. Kila nguvu iliyo katika ulimwengu wa roho haina mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Nami natamka kuanzia leo, kila ukuta, kila kiambaza kikavunjike katika jina la Yesu.
Bali akapate kuona mlango wa neema, akapate kuona mlango wa kufikia, kumiliki na kutawala, amani moyoni, amani katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Amen. Haleluya. Mungu wa mbinguni akubariki. Baba mwema akupe neema, akupe nguvu. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu, pake mafuta mengi. Unapoingia kazini ukaifanye kazi kwa unyenyekevu na kwa moyo na kwa kupenda. Na Mungu akubariki, akupe watu ambao watasimama mbele yako, watakuwa pamoja na wewe bega kwa bega, mguu kwa mguu. Na Mungu akupake mafuta makubwa, mafuta ya shangwe, kwa kuwa umechagua haki na umekataa maasi. Mungu akupake mafuta ya shangwe, mafuta ambayo yatatembea katika huduma yako. Na Mungu akaseme na wewe kwa viwango visivyo vya kutulia. Watu wakatoke mashariki, watu wakatoke magharibi, watu watoke kaskazini, waje kupata majibu ya maswali yao. Ni kwa utukufu katika jina la Yesu nami nimesema hayo. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki katika utumishi wenu na katika utendaji wa kazi. Yawezekana uko hapa unayemtumikia Mungu katika pande mbalimbali. Mungu akubariki, akakujaze neema, akakupe nguvu ya umiliki wako na hatima yako, kama neno la Bwana lilivyokujia leo, asiwepo kunyamazisha. Mungu akubariki. Simame juu. Simame juu. Karibu mtumishi wa Mungu, uende ukaombe baraka juu ya watu hawa wanaporudi majumbani kwao. Karibu mwalimu. Atakie neno la baraka tunapoelekea nyumbani.
Mungu wa mbinguni na Baba yetu aliyetuumba, aliyekuchagua toka huko ulikokuwepo hata kuleta mahali hapa. Siku ya leo tumesimama kama watoto wako mbele zako, makuhani wako. Tunaiachilia neema yako na baraka yako, maana ulituita kwa ajili ya kusimama patakatifu pako na kuachilia baraka katikati ya watoto wako. Nami nafungua milango ya baraka kutoka kaskazini, magharibi, mashariki na kusini, wakapokee mema kama ulivyokusudia, hatimaye wakafikia ile hatima yao. Ukawalinde, ukawahifadhi na kila hila na tabu na zile nguvu ambazo adui alizikusudia katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya kuzuia kusudi lako ndani yao, na ziseto mbali kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nikiwafunika kwa utukufu, Roho Mtakatifu akatembee nayo siku zote za maisha yao, akaponye fikra zao na mawazo yao, wakatazame na kuona sawasawa na neno lako kama ulivyosema na mtumishi wako siku ya leo. Kupitia jina la Yesu nakabidhi kwako nikiomba na kuamini, amen.
Amen. Mungu wa mbinguni awabariki.